Hapa moja kwa moja kuna kibao ambacho kimeandikwa Radio SAUT. Alafu mimi ngoja basi nishinde hapa alafu tutakuja kupiga. Chuo cha Mtakatifu Augustino kampasi ya Mwanza, wana kozi ambayo inaitwa Mass Communication kwa wale watu wa bachelor, lakini pia wana kozi ya journalism kwa watu wa certificate na diploma. Sasa kama hapa tumeona kibao ambacho kinaonyesha kabisa ni Radio SAUT, kwa maana hiyo Radio SAUT haipo mbali sana na hapa tulipo. Kwa hiyo tunaweza tukaenda hapo redioni na tukajumuika na wale wanafunzi tuone wanawezaje kubalance muda wao, yani muda wa class lakini pia na muda wa kufanya vipindi vyao redioni, lakini pia redio yao inasikika sehemu gani, kwa sababu kuna watu wengi sana wanahisi kama redio ya chuo basi redio ya chuo itakuwa inasikilizwa tu na wanafunzi, lakini pia watu wa mtaani hawasikilizi. Lakini pia bado kuna swali, unaweza ukawa na kitu wanasema nabii akubaliki kwao, yani vipi hao watangazaji ambao wanazidi kuhengheng hapa chuo, watu wanaosoma baedi, watu wanaosoma sociology, watu wanaosoma PR wanawakubali au ndo vile tu wanawachukulia kawaida? Ungana na mimi hapa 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 kwenye Campus Talk TV.
Kwa majina naitwa Elizabeth Jacob Koros, ninasoma mwaka wa pili sheria, chuo cha Mtakatifu Augustino. Kwanza kabisa niliamua kusoma sheria kwa sababu nilikuwa naipenda toka mwanzo. Alafu pia niliamua kusoma SAUT kwa sababu wanatoa elimu bora kwa sasa naweza kuzungumzia kwa kozi ambayo ninayosoma. Wanatoa elimu yenye viwango vinavyokidhi mahitaji ya mwanafunzi. Pili, kitu kilichonifanya nikapenda kusoma SAUT sheria, wana programu ya Moot Court Practice ambayo inaanza mwaka wa kwanza mpaka wa nne, ambayo kwa vyuo vingi vyote Tanzania hawana programu hiyo. Hiyo inamsaidia mwanafunzi wa sheria hata pale atakapofika akimaliza mwaka wake wa nne kwenda kuanza law school, inakuwa tayari imeshamjenga, anakuwa na confidence ya kusimama mahakamani na kudefend case, tofauti na mtu ambaye anaenda kukutana nacho kwa mara ya kwanza tu, hawezi kuwa na ujasiri kama ambao mimi tayari nimejijengea. Kwanza kabisa mabadiliko ni mengi kwa sababu unapokuja chuo unakutana na watu tofauti, wenye tabia tofauti, wenye characters tofauti. Kwa hiyo kutokana na jinsi unavyochangamana na watu wengi, unapata vitu vipya vya kujifunza vizuri, na kuna vibaya unavijua unaweza kuviacha. Kwa hiyo kama ungekuwa nyumbani usingeweza kujua vitu vingi na kujifunza. Hii inatokana na kutokuwa na population ndogo ya yani mchangamano mdogo wa watu. Chuo kinasaidia kwa sababu tunakutana na watu wengi, tunachangamana, tunajifunza vingi kutokana na tabia za baadhi ya watu.
Okay, hadi kufikia leo unaweza ukamkaribishaje mdogo wako au ndugu yako au jirani yako ambao bado uko form 5, form 6 na wengine ambao sasa hivi wameshamaliza waje wasome chuo hiki?
Napenda kuwakaribisha wote ambao wanamaliza form 6 na kuja kujiunga na masomo ya chuo, kujiunga na chuo cha Mtakatifu Augustino SAUT, kwa sababu ni chuo bora kimaadili, kinatujenga kimaadili. Apart from kutujenga kimaadili, kimasomo kiko vizuri. Kina kozi nyingi ambazo kinaweza kumsaidia mwanafunzi kuwa na uelewa mpana zaidi, tofauti na vyuo vingine ambavyo vinakuwa vina kozi chache. Hasa hasa nikibase kwenye kozi yangu ya sheria, napenda sana kuwashauri watu ambao wanataka kusoma sheria kuja kusoma SAUT, kwa sababu moot court practice ni kitu ambacho kinatubeba sana na kinatusaidia hata pale tunapofika juu tukiwa tumemaliza masomo yetu. Tofauti na vyuo vingine hawana programu hii, na inamfanya mtu anakuwa shallow anapokuwa anasimama mahakamani, anaogopa na wasiwasi kwa sababu tayari hajajijengea mazingira ya kujifunza tangu akiwa mwaka wake wa kwanza wa masomo.
Tukiangalia 21st September huwa ni siku ya amani duniani ambayo ilianzishwa na UN. Wewe kama unasoma sheria, amani kama amani kijamii, daily life, then economically, then na political.
Na kwanza kabisa amani ni kitu cha muhimu. Pasipokuwa na amani hatuwezi kuwa na maendeleo yoyote. Tukizungumzia economically, tukizungumzia politically na vitu vingine vyote. Kwanza kabisa napenda nikizungumzia kwenye swala la economically, kutakuwa kuna vitu vingi ambavyo vinatukwamisha sisi kuwa na maendeleo ya juu katika swala la uchumi, kwa sababu kutakuwa kuna, kwa mfano, kuna vita, watu hawawezi kuendelea na biashara zao na shughuli zao za kila siku, na hiyo inapelekea kuwa na uchumi mbovu wa nchi. Pia hata kwenye swala la siasa, viongozi wenyewe wao kwa wao wasipokuwa na amani, kukawa na conflict between them, hatuwezi kupata viongozi ambao watatuongoza sisi katika mstari ulio bora. Na naitwa Elizabeth Jacob Koros, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili kitivo cha sheria. Napenda kuwakaribisha sana katika chuo changu cha Mtakatifu Augustino ambacho kina motto inayosema "We are here to build the city of God."
Asanteni.
Ya mtazamaji wa Campus Talk TV, hopefully umeenjoy sana kwa sababu umepata kuwafahamu wanafunzi wa chuo cha Mtakatifu Augustino hapo. Lakini pia nakwambia tu usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike katika ukurasa au katika YouTube channel ya Campus Talk TV. Jina langu naitwa Sin Gagna, Instagram na Facebook na Twitter natambulika hivyo hapo. Hadi siku nyingine.